Namfahamu Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, mimi nikiwa kijana na mwandishi wa habari wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo, na yeye akiwa mhariri wa magazeti ya Daily News, na baadaye kwenda kuwa mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la habari Tanzania Shihata, na baadaye kwenda kuwa mwandishi wa rais wa awamu ya kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukiwa vijana wapya kabisa katika uandishi wa habari, na yeye Rais Mkapa akiwa mhariri mtendaji, tulijifunza mambo mengi sana kwake. Moja, umakini katika kuandika habari au makala. Pili, matumizi ya lugha sahihi na fasaha katika uandishi wa habari au uandishi wa makala. Na alikuwa ni mtu ambaye alitaka na daima alitusukuma kuandika vitu kwa viwango na kufanya utafiti wa kutosha. Kwa hiyo kwetu na mimi na wenzangu, alikuwa ni mwandishi wa habari mahiri na mhariri ambaye anasimamia viwango. Na baada ya hapo akawa balozi nchini Canada, balozi nchini Marekani, balozi nchini Nigeria, akarudi nyumbani kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, baadaye waziri wa habari na utangazaji, baadaye waziri wa sayansi na teknolojia, na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.